Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, upendo wake na fadhili zake. Amekuwa mwema na mwaminifu kwetu hata kufika siku ya leo. Amen. Leo ni tarehe 18 kama sikosei. Kwa hiyo tumebakiwa na siku kama 13, si ndio? Si ndio wana mahesabu? Siku kama 13 nadhani kuweza kufunga ukurasa wa mwaka 2022. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika yote. Ni safari ndefu na ni neema ya Mungu kufika hapa tulipofika. Amen. Sio kwa ujanja wala sio kwamba sisi ni bora sana au sisi ni wema sana, isipokuwa ni neema ya Kristo na rehema zake zimetubeba. Amen. Ndio maana tuko mpaka leo, na niseme tu kwamba ni kipindi ambacho tunapaswa kumshukuru Mungu zaidi. Amen. Kwa sababu wako tulioanza nao safari lakini hawakufika hapa tulipofika. Wengine wameishia njiani, wengine ile ile Januari tu wakakata moto, wengine mwezi wa pili hivyo. Hatuko nao, na sisi tumefika ni kwa neema ya Bwana. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya kumshukuru Mungu. Niseme tu Mungu amenipa neema na kibali katika wiki hili. Tutakuwa pamoja na tutakuwa na kazi kadha wa kadha, lakini miongoni mwa kazi hizo ya kwanza tutakuwa ni kumshukuru Mungu. Amina. Lakini ya pili tutakataa roho ya mauti. Halo? Halo? Tutashughulika na nini? Roho ya mauti. Ni kipindi cha lala salama, dakika za mwisho. Kwenye mpira tunaita dakika za nini? Za majeruhi. Halo? Lolote linaweza likafanya nini? Likatokea. Na shetani kawaida yake mara nyingi sana huwa anaongeza nguvu mwishoni. Ndio maana hata unapokaribia kutoka kwenye jaribu au Mungu anapotaka kukupeleka hatua nyingine, utaona hali inakuwa ngumu zaidi ya kwanza. Halo? Alafu ukienda kwenye maombi kuomba, Mungu anakuambia usiogope, niko pamoja na wewe. Na wakati huo yuko pamoja na wewe, ukiangalia mambo ni afadhali ya jana. Halo? Kwa nini? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka utaona wakati Musa ameenda kwa Farao, anamwambia tupe ruhusa, tunatakiwa kuondoka hapa. Biblia inasema Farao aliongeza mateso zaidi ya waliokuwa nayo kwanza. Akawaambia kama tofali walikuwa wanafyatua 100, wapeni 1000 kwa siku. Mlikuwa mnawasaidia kufata maji, kufata vifaa vya kufanyia kazi, msiwasaidie. Waacheni watafute wao na idadi iongezeke na wafanye. Kwa hiyo mateso yakaongezeka maradufu. Kwa nini? Mwisho wa kutoka umefika. Kwa shetani naye huwa ana tabia hiyo, anapoona mwisho anakaza. Ndio maana utaona hii miezi vifo vinakuwa vingi. Halo? Kwa hiyo tutashughulika na nini? Na roho ya mauti, lakini tutakuwa na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo na mengine yote ambayo Roho Mtakatifu atatupa tutakuwa nayo. Fungua na mimi kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 5. Luka sura ile ya 5 ni andiko ambalo ulishawahi kulisikia pengine, lakini kuna mambo nataka tujifunze hapo kwa dakika hizi tulizo nazo. Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, Walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alibariki neno lake. Ujumbe wangu nimesema, nimeweka kichwa cha somo kinasema usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usikate tamaa? Unaposema kukata tamaa ni hali ya kuvunjika moyo na kutotamani kuendelea kufanya kile ulichokuwa unakifanya. Manake moyo unachoka, na moyo ukishachoka, nguvu za kuendelea kufanya ulichokuwa unakifanya zinakosekana ndani. Tumaini ulilokuwa nalo katika jambo ulilokuwa unafanya au katika kazi ulilokuwa unafanya linapotea. Kwa hiyo ukishachoka huwezi kuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana amenituma kwako, anasema usikate tamaa. Najua mwaka huu ulikuwa na mipango mingi na ulikuwa na mambo mengi ambayo unategemea kuona yakitokea, unategemea kuona ukiyafanikisha. Yale malengo yote uliyokuwa nayo ulitamani kuona yakitendeka, na mara nyingine imekuwa tofauti na matazamio uliyokuwa nayo. Unapoangalia leo ni Disemba, unasema zimebaki siku kadhaa tu na mwaka uishe. Ukiangalia kwenye dayari yako unaona katika mambo matano, katika mambo 10 uliotamani kuona yanafanyika, limefanyika limoja. Hivyo moyo unaugua, moyo unachoka, unasema Mungu uko wapi? Bwana anasema usiogope wala usikate tamaa. Sema amen. Sema amina kubwa. Unaposoma habari hii ya kina Simoni, inatuonesha kwamba watu hawa walikuwa ni watu ambao wanafanya shughuli za uvuvi, na walikuwa ni wazoefu wa kazi hiyo na waliifanya kwa muda mrefu. Lakini siku hii Biblia inatuambia walipofanya kazi hiyo hawakuweza kupata kitu chochote. Manake ndani mwao walikuwa wamepoteza matumaini, walikuwa wamechoka, hawaoni mlango wa kutokea, hawaoni mpenyo tena. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaosha nyavu zao, manake wameshaacha kufanya walichokuwa wanakifanya, kile walichokuwa wanakitenda wameacha. Kwa nini? Wamekifanya kwa muda mrefu hata hawakuweza kupata matunda, na kwa sababu hiyo walikuwa wanajiandaa kurudi nyumbani, hali mioyo yao imenyong'onyea, mioyo yao imefadhaika. Sasa wakati Yesu amefika kwenye lile eneo, maandiko yanasema akawa akifundisha neno la Mungu, na baada ya kufundisha akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ushushe nyavu zako uvue samaki. Maandiko yanasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Manake maneno haya yanaeleza ni kitu gani kilichokuwepo kwenye moyo wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mara nyingine ukitaka kujua mtu amebeba nini moyoni, angalia anachosema. Halo? Halo? Japo si mara zote, kwa sababu kuna mtu nje anasema lakini moyoni ni vitu viwili tofauti. Ila moyo uliochoka, moyo uliopoteza matumaini, moyo uliokata tamaa, ukitaka kuujua, angalia vitu vinavyozungumzwa. Watu wataleta maono, wataleta mawazo, watamwambia hebu tufanye 1 2 3, jaribu kwa staili, atasema hiyo nilishafanya sana. Halo? Niliwahi kusema mahali hapa, nafikiri siku chache, miezi uliopita, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wangapi, lakini hivi karibuni nikasema moyo uliochoka ukija kwako hata kuomba ushauri na wenyewe unafanya nini? Unakushauri. Halo? Halo? Kwa nini amechoka? Oh, akija kwako unaanza kumshauri na yeye anafanya nini? Anakushauri. Unapomwambia fanya hivi, anakuambia nilishafanya. Tuombe mtumishi, nilishafunga siku 21. Hebu tujaribu siku 3. Mtumishi, nilienda 40. Halo? Yale maneno anayoongea Yanakupa kuona moyo umebeba kitu gani. Kwa hiyo ndani unaona kwamba mtu huyu amechoka, mtu huyu amekata tamaa. Ndio maana Yesu anamwambia shusha nyavu zako ili uweze kuvua samaki. Anasema Bwana, unaloniambia nilikwisha lifanya, tena si kwa masaa, nimelifanya usiku kucha. Manake tangu giza lilipoingia nimeenda baharini, nimeshusha nyavu zangu, tumefanya na kufanya, tumetoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini kile tulichotarajia hatujaweza kukipata. Kwa hiyo haujasema jipya, unalosema nimekwisha litenda. Lakini Yesu anamwambia shusha nyavu zako, ninajua ya kwamba umefanya, ninajua ya kwamba umetenda, maana ninaona unanyosha nyavu zako. Unapoosha nyavu zako ni ishara ya kwamba tayari umetoka kwenye uvuvi, tayari umetoka kwenye kufanya ulichokuwa unakifanya. Lakini kwa sababu hiyo Mungu hahitaji kuona unakata tamaa, Mungu hahitaji kuona unafadhaika. Anachohitaji kuona unatweka mpaka kilindini katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Haijalishi umefanya mara ngapi, haijalishi mipango yako imetimia kwa asilimia ngapi, haijatimia kwa asilimia ngapi, unachotakiwa ndani mwako usichoke, mtoto wa Bwana. Unachotakiwa ndani mwako usifadhaike, mtoto wa Bwana. Hata kama huu ni mwezi wa 12 umeaga mwaka huu, Mungu wetu haishii mwaka huu, yeye ni jana, leo na hata milele katika jina la Yesu aliye hai. Manake kama hajatenda 2022 atatenda mwaka unaokuja katika jina la Yesu aliye hai. Anachohitaji ndani mwako ni wewe kusonga mbele. Sema amen. Sema amina kubwa. Ni kweli tuna vitu vingi, ni kweli tuna mipango mingi, ni kweli tumeomba mambo mengi. Haijalishi yametokea haijatokea, usifadhaike kwenye moyo wako. Amen. Akasema Bwana, nimefanya usiku kucha, manake nimechoka, nimekata tamaa, sioni kuendelea mbele. Wako watu wanapokaa majira haya, wanapokaa kipindi hichi, wanapoanza kufanya tathmini, wanaona kila walichopanga hakijafanikiwa, walitegemea iwe hivi haijawa hivyo. Wamefika mahali wanachoka, wanapoteza tumaini. Bwana amenituma kwako asubuhi ya leo, anasema usikate tamaa, mtoto wa Bwana, songa mbele katika jina la Yesu aliye hai. Yeye yupo na yeye atatenda. Haijalishi hakutenda majira haya, yamkini huu mwaka ulikuwa ni mwaka wa maandalizi kwako kwa ajili ya mwaka unaokuja. Yale unayoyaomba yaweze kutimia na yasikutoe kwenye kusudi la Bwana. Sema amen. Sema amina kubwa. Usifadhaike, usikate tamaa, haijalishi umefanya mara ngapi. Halo? Mfano tumetangaziwa hapa mwezi wa kwanza tutakuwa na maombi ya siku ngapi? 31. Mwingine anasema nishaomba sana, nishaomba sana, sijaona majibu tena 31. Safari hii. Halo? Unaweza ukaacha, kumbe ndo muujiza wako umefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipotamka yale maneno, Yesu akamwambia tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu zako. Baadaye alikaa akatafakari. Amen. Ndio maana huu mwezi ni mwezi wa kufanya tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini, tafakari. Umefaulu wapi? Umefeli wapi? Nini kimekukwamisha? Nini kilikufanya ufaulu? Ili unapoanza mwaka mwingine uanze na bidii nyingine tena. Sema amen. Yaliyokufanya ufeli unaachana nayo, yaliyokufanya ufaulu unayaongezea nguvu ili uone matokeo zaidi. Sema amina kubwa. Ndio maana hapa unaona ukisoma hii mistari, baada ya kutamka yale maneno kwamba nimefanya usiku kucha, nimefanya nilivyoweza kufanya, sijapata kitu, baadaye akatafakari akasema ila kwa neno lako. Manake hiyo inakupa kuona kwamba alijaribu kutafakari kwamba kuna maneno yamepita hapa, kuna vitu vimepita hapa, kwa hichi anachosema, wacha nijaribu tena, wacha nifanye, yamkini nitaona mpenyo, yamkini nitafanya majibu. Na ndio maana sio wakati wa kuinama, sio wakati wa kufadhaika, sio wakati wa kuangalia namna ulivyofeli, ni wakati wa kuchukua hatua mpya tena katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa.
Kitakachokusaidia kutoka ni namna unavyopokea mambo, ni namna unavyotafsiri mambo. Yeye alikaa akatafakari, alipotafakari akasema hapana, hata kama nimefanya, huyu mtu anayetamka nifanye, ni kweli anaona ni kwamba ninachokifanya nilishakifanya na ameona, na kwa sababu hiyo basi wacha nijaribu tena. Akasema kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu zangu. Aliposhusha nyavu, maandiko yanasema wakati huo walipata samaki wengi, chombo chao kikataka kuzama, ikabidi aite majirani, jamani njoeni mnisaidie, kuna baraka zimepatikana hapa. Walipokuja na wao wakajaza, walipojaza na vyombo vyao vikataka kuzama. Maana yake kwa lugha nyingine hata samaki hawakuwamaliza. Halo? Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema walipowaita wale wa pande ya pili, wakaja wakaanza kujaza na wao, wakajaza na wao. Walipojaza, Biblia inasema wakajaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kufanya nini? Kuzama. Kwa hiyo walipoona vinataka kuzama, wakawaacha samaki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Walikaa wakatafakari, wakachukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, mambo yakatokea katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Bwana amenituma kwako asubuhi ya leo, anasema usikate tamaa wala usifadhaike. Anahitaji kuona unachukua hatua mpya tena. Ile hatua mpya utakayochukua katika mwaka unaokuja, utaziona baraka za Bwana, na wewe ndio utakuwa sababu ya kuambia watu wengine twendeni kwenye maombi, maana Mungu amejibu katika jina la Yesu aliye hai. Utawaambia twendeni morning glory, maana tunamuona Bwana. Twendeni evening glory, maana tunamuona Bwana. Na wao watakuja, watapokea katika jina la Yesu aliye hai. Usifadhaike wala usiumie, mtoto wa Bwana. Sema amen. Sema amina kubwa. Ni kweli, ni kweli. Biblia inasema hata kilichotarajiwa kikikawia, moyo unafanya nini? Unaugua. Lakini pamoja na hayo, sifa ya Mungu haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa hiyo kutokutenda jana, kutokutenda leo haimaanishi kwamba kesho hatafanya. Anachohitaji kwako ni wewe kukaa na kuchukua hatua mpya katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Jambo mojawapo nilojifunza mahali hapa, ili uweze kuona matokeo, ili uweze kuona mpenyo unapoenda katika hatua ya mwaka mwingine, ruhusu Mungu atumie kila kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unacho, chochote ambacho Mungu amekupa, mruhusu Mungu akitumie. Ruhusu Kristo akitumie, utaona majibu katika jina la Yesu aliye hai. Wengi wanapoanza mambo, wanapoanza biashara, wanapoenda kazini, wanamwachaga Mungu, wanamwambia kaa pembeni, hii kazi ni ya kwangu, nitaifanya mwenyewe. Uwe na uhakika unaweza usifike salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakupa tu siri moja wapo. Unaposoma hii Biblia inasema alipokuwa akifundisha, watu wamekata tamaa, watu wamepoteza matumaini, watu hawana nguvu za kuendelea tena. Akamwambia, hebu naomba chombo chako hapa niweze kuhubiria, niweze kuwafundisha makutano. Akamsogezea pembeni, yeye akaanza kufundisha na yeye anaendelea na shughuli zake hapo. Aliporuhusu chombo chake kitumiwe na Kristo, muujiza ulitokea. Mruhusu Mungu aitumie kazi yako kujitwalia utukufu, utaziona baraka za Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wengi kazi zao ni za kwao na familia yao. Fedha zao ni za kwao na watoto wao. Utumishi walionao ni wa kwao. Mruhusu Mungu atumie ulichonacho, utaziona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama amekupa kazi, mruhusu yeye aitumie kazi hiyo pia kwa ajili ya utukufu wake, utaziona baraka za Bwana. Manake kuna mahali utafika unakwama, kuna mahali utafika hujui utokaje, kwa sababu yeye yupo, majibu yatatokea katika jina la Yesu aliye hai. Petro aliporuhusu chombo chake kitumiwe kwenye ziwa hilo hilo, ambalo samaki hawakupatikana usiku kucha, kwa sababu Yesu ametumia chombo chake akasema hapana, mahali nilipo baraka zipo, na yeyote ambaye anakubali mimi nitumike pamoja naye, nitembee pamoja naye, nifanye kazi pamoja naye, sitamwacha aangamie. Na ndio maana mwisho wa siku akamwambia shusha nyavu zako uvue samaki. Aliposhusha samaki walipatikana katika jina la Yesu. Unapomruhusu Bwana aitumie kazi yako kwa ajili ya utukufu wake, atasimama pamoja na wewe, atakubariki na wewe, na hazitaishia baraka hizo kwako tu, zitakwenda hata kwa marafiki zako, zitakwenda kwa jirani zako, zitakwenda kwa ndugu zako. Aliporuhusu, Bwana alijidhihirisha. Amen. Amen. Alikuwa amechoka, amekata tamaa. Sasa Mungu analeta majibu, akabidi akubali kwamba Bwana, niko tayari, mimi ni mvuvi, kazi hii tumia pia kujitwalia utukufu. Kwa nini? Akachukua chombo chake, akaanza kufundisha makutano, akaanza kuwahubiri makutano. Alipokuwa akifundisha chomboni, lile neno linapenya, lile neno linapenya. Akamwambia sasa unatakiwa na wewe upokee majibu, peleka kilindini ushushe. Aliposhusha akapata samaki. Kwa nini? Alikubali. Na kupitia kazi hiyo ya uvuvi, samaki wengi walipopatikana, watu walimwamini Kristo, watu walikiri kwa vinywa vyao, wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na hata Petro mwenyewe akasikia hatia ndani ya moyo, ikabidi amwambie Bwana mkubwa, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Alihubiriwa habari ya dhambi? Halo? Aliambiwa wewe una dhambi sana? Aliambiwa wewe ni muovu sana? Hakuambiwa, ila aliporuhusu Mungu atumie vitu alivyonavyo, Mungu akajidhihirisha. Manake kupitia kazi ile, kupitia chombo kile, watu wakamuona Bwana. Walipomuona Bwana, hatia zikakaa ndani mwao. Akagundua udhaifu aliokuwa nao, akagundua mapungufu alionayo, akajua kumbe mimi nilikwama kwa sababu ya uasi uliokuwepo ndani, kwa sababu ya dhambi iliyokuwepo ndani. Akamwambia Baba, ondoka kwangu. Manake unaporuhusu Mungu atumie vitu vyako, atumie kazi yako, atumie mali yako, utukufu utadhihirika. Na unapodhihirika, baraka inakuja kwako na watu wanamjua Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Wakishamjua Mungu na Mungu akiona amejitwalia utukufu, uwe na uhakika yeye hata kuacha katika kazi yako. Amen. Ndio maana tunapomaliza mwaka, tunapomshukuru Mungu katika yote, haijalishi amefanya hajafanya, jambo ambalo unatakiwa kutembea nalo ili utoke mahali ulipokuwa umekwama, lazima ukubali Mungu atumie chochote ulicho nacho. Kama ni kazi yako, mruhusu Mungu aitumie. Amen. Kwa nini? Utakapomruhusu, unapofanya kazi, watu watamuona Kristo ndani mwako, na wakishamuona Kristo ndani mwako watajua moja kwa moja wewe upiganiwi na ilizi, unapiganiwa na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Sema amen. Siri yako ya mafanikio ni ipi? Utaambia ni Bwana. Anapatikana wapi? Kanisani. Halo? Halo? Twendeni niwapeleke anapopatikana. Unawaleta kanisani. Kwa hiyo Mungu akishaona amejitwalia utukufu, lazima na wewe baraka ije kwako. Sema amen. Sasa watu wengi hatukubali Mungu atumie, tunafanya wenyewe tu. Ndio maana wengine hapa wakifika kazini, Yesu anakaa pembeni. Halo? Hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, salama, amina, amina, amina. Halo? Anasema hii bana, hii kazini hapa, huyu Yesu sasa hatakiwi kujulikana. Na wewe ukishaona hivyo naona unapotezea. Sasa, salama mzee, ubarikiwe. Halo? Kwa nini anasema sasa anashangaa? Unajua kuna vitu ukifanya watu wana na huyu na huyu. Kwa hiyo kazini kwake hana Yesu. Halo? Halo? Kwa hiyo ukimwambia habari za Yesu ni kama unafanya nini? Unamchomea. Unamzalilisha. Kwa lazima apotee. Bwana amenituma kwako, usikate tamaa. Na ili umuone yeye, kubali atumie chochote ulicho nacho. Sema amina kubwa. Manake kazi ulionayo, kubali yeye aitumie. Ofisini kwako mweke, mwambie Bwana, hii kazi ni yetu wote, tembea na mimi, simama pamoja na mimi, jidhihirishe kupitia kazi hii. Manake unapomwambia namna hiyo, kuna watu ambao wanapanga mipango mibaya kwa ajili yako, wanafanya vikao kwa ajili yako, wanatafuta namna ya kukupoteza, kwa sababu umeruhusu afanye kazi pamoja na wewe. Wakati wanayapanga, yeye ataingilia kati katika jina la Yesu aliye hai.
Ile mipango aliyopanga isipofanikiwa, lazima watafute kujua kwa nini wamefeli, kwa nini wameshindwa, na ndipo watajua ya kwamba Yesu yuko pamoja na wewe, amesimama pamoja na wewe. Na ndio maana Petro aliporuhusu maisha yake ya kubaki kama yalivyo, lile tumaini lililokuwa limepotea Bwana akalirudisha tena. Alikuwa anaenda nyumbani bila kitoweo, lakini alipomruhusu Bwana alibeba na kitoweo na biashara ilifanyika katika jina la Yesu aliye hai. Watu wote waliokuwepo kwenye lile ziwa Genesareti walimtukuza Bwana, wakamuinua Bwana, maana samaki waliopatikana hawakuwa ni wa kawaida. Unataka kumuona Bwana katika mwaka unaokuja, kubali Bwana atumie vitu ulivyo navyo katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ni fedha Bwana amekupa, mruhusu aitumie kwa kazi yake, mruhusu aitumie kwa mapenzi yake, maanake anapotumia hawezi akaondoka nayo moja kwa moja, lazima akurudishie maradufu katika jina la Yesu, maana hata yeye anajua ya kwamba wewe una uhitaji, na kwa kuwa una uhitaji lazima akujaze katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Usiwe mchoyo, mruhusu atumie. Kwa hiyo aliporuhusu vitumike, Bwana alijidhihirisha katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la pili litakalokusaidia, ruhusu kile anachokufundisha Bwana kwenye moyo wako kipate nafasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kile anachosema, kile anachofundisha majira haya, maana Biblia inasema watu hawa walimwambia, tumeifanya kazi hii ya kuchosha usiku kucha na tusione majibu na tusipate kitu. Lakini aliporuhusu mafundisho yakakaa ndani mwake, yakasema kwenye moyo wake, ule moyo uliokuwa umebeba vitu vingine vya kukata tamaa, vitu vingine vya kuona hakuna mpenyo, akaruhusu ile elimu akaipokea. Alipoipokea majibu yalipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unapokuwa umekata tamaa, unapokuwa umechoka, kuna msimamo ambao unajitengenezea ndani ya kwamba hata nani aongee kwa hili siwezi kufanya. Halo? Ndio maana kuna watu walishasema mimi fulani hata aje nani siwezi kumsamehe. Halo? Ametengeneza nini? Msimamo ndani. Kwa hiyo kitu kingine chochote kipya kinapokuja anakikataa, na kumbe hicho ndio kimebeba majibu. Kwa hiyo hata Simoni alikuwa amejitengenezea msimamo ndani. Ndio maana alipoambiwa mara ya kwanza shusha, akasema nishafanya. Halo? Ni msimamo aliokuwa nao kwamba hapa hata aje nani, sirudi tena ziwani, sishushi nyavu tena, sifanyi lolote. Lakini alipopokea yale mafundisho, ndio maana unaona anasema lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Manake alikubali kitu kipya kiingie. Alipokubali majibu yalipatikana. Watu wengi tunafeli kwa sababu hiyo, kwa sababu tumekata tamaa. Kwa hiyo haturuhusu elimu mpya iingie ndani, na hilo ni tatizo kubwa. Mfano, unapotengeneza msimamo wa kutosamehe, uwe na uhakika na wewe utasamehewa. Halo? Hata kama tutaungama ungamo la dhambi hapa, anaposimama kuhani kutangaza msamaha kwako upati. Sio mimi nasema, ni Biblia. Anasema hivi, wasameheni watu ndivyo nanyi mtakavyo. Halo? Sasa wewe unaposema mimi sisamehe, yani huyo hata aje, tendeni mnalotenda, simsamehi huyu mtu. Alafu Jumapili huko, Baba ninakuabudu, na machozi yanatiririka, unabubujika. Shetani linasema, oh, ukitoka mimi na wewe. Kwa nini? Huku umetengeneza nini? Msimamo. Kwa hiyo unaporuhusu neno lije, linafundishwa, linasema samehe watu. Ukikubali kusamehe, ule mzigo unautua na mambo yako yanaenda katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Alikubali mafundisho mapya, alikubali elimu ambayo ililetwa kwenye majira aliyokuwa nayo pamoja na msimamo aliyokuwa nao, akalipokea lile neno, na Baada ya kulipokea lile neno, mambo yakakaa sawa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Usikubali msimamo huo ulioletwa na hali ya kukata tamaa ukakaa ndani mwako. Ni majira mengine tena, ruhusu Mungu aseme na wewe kwa sura nyingine tena. Lolote atakaloleta katika majira hayo, lolote atakalosema katika majira hayo, maadamu unaona limebeba kitu cha kukuvusha, kubali kutengua ule msimamo, ruhusu neno la Bwana likae moyoni mwako, utaona majibu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Utavuka na ile hali iliyokuwa imekukamata, kule kuchoka kulikokuwa kumekushikilia, utaona kunaondoka. Ndio maana mambo haya, pamoja na kwamba mtu huyu alikuwa amekata tamaa, alipoyazingatia mambo haya, maisha yake hayakubaki kama yalivyo. Maana yake aliruhusu neno la Bwana. Maana Biblia inasema Yesu alikuwa akifundisha neno na yeye anaosha nyavu huko anasikiliza. Alipoona yale maneno yamebeba majibu, alipoona elimu ile imebeba majibu, akasema hapana, nitashusha nyavu. Haijalishi niliweka msimamo ndani, leo ninaubadilisha katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi nilishatangaza kwa watu ya kwamba sitamsamehe fulani, sitaendelea na jambo fulani, wacha waseme sina msimamo, lakini nimerudi kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Nimerudi kwenye kitu cha kimungu. Na unaporudi kwa ajili ya Bwana, yeye hatanyamaza, maana anasema ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Kusoma kuna ile Isaya 48 ule mstari wa 17, anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa Mungu akufundishi upate hasara. Kwa hiyo mwenye anayesababisha hasara ni wewe mwenyewe, kwa sababu ya ule msimamo ulioweka ndani. Unaambiwa 1 2 3 fanya hivi na vile, unasema nilishafanya sana, nilishafanya sana, nilishafanya sana. Haki ya nani? Sifanyi. Unafanya kama unabahatisha kwamba ngoja nifanye, ngoja. Kwa hiyo unafanya tu, yani unafanya. Kwa hiyo aliposhusha anasikilizia moyoni, asubiri atanijua. Zimevutwa hivi, akaona maji yanaanza kufanya nini? Kuna fujo fujo kwenye maji. Hapo waga kanabadilika kasura kidogo. Halo? Moyo ukachangamka. Wamo bana. Wamo bana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakuwa kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi mwaka huu umetoka umenuna, lakini Januari inapoanza, kubali Mungu atumie kila ulichonacho katika jina la Yesu aliye hai. Kubali kwamba mafundisho ambayo Mungu analeta kwako yafanyie kazi. Unapoyafanyia kazi utaona matokeo katika jina la Yesu, utaona majibu. Kwa hiyo walipotoka samaki akafurahi mpaka furahi ikapitiliza, akasema leo sitakuwa mchoyo. Ni kweli hatukupata samaki, lakini kwa sababu amekuja sitakuwa mchoyo. Akaita, hey, jamani, neema imeshuka, sogezeni chombo. Na wale walikuwa wanapimia kwa mbali wanasema huyu jamaa anatuchezea mchezo wa aina gani? Maana hapa ni saa majira ambayo samaki hatuwezi kuwapata, wako mbali. Huu imekuwa ni tatizo sasa hivi, hatuwezi kuwapata. Kama usiku hatujapata, majira haya tutawapataje? Inakuja wakamwambia hivi ni kweli mnasema, hey, bwana si mnaona? Na wao wakasogeza. Biblia inasema wakajaza. Walipojaza wakasikia hatia ndani ya mioyo. Kwa nini? Walikuwa na hasira, walikuwa wamemghadhabikia, wamemwambia unatufanyisha jambo gani hili? Unatuambia kitu gani? Si tulishafanya hatujapata majibu. Yani ndani wamekasirika. Walipoona muujiza wakamwambia mzee, aibu ikawashika, akasema baba, bwana mkubwa, wewe sepa tu bwana, sisi tuna dhambi nyingi sana. Kwa lugha nyingine tulifanya, lakini mioyo ilikuwa haitaki. Hello? Ulitulazimisha, kwa tulifanya kitu ambacho moyo, yani huku tulikuwa tunafanya kwa nje, lakini moyoni tulikuwa tumekataa. Kwa sisi ni watu hatari, tuna unafiki ndani. Ndio maana Biblia inatoa tahadhari sana juu ya mtu mnafiki. Anasema ni hatari na dhambi yake ni kama dhambi ya uchawi. Kwa hiyo wewe kama ni mnafiki huna tofauti na mcha, na Mungu alibariki neno lake.